Lakini watu wanasema wanakuona sana na msemaji wa Simba Sport Ahmed Ally. Kuna chochote ambacho kinaendelea, labda mpo kwenye mahusiano?
Hapana, yule mimi ni bosi wangu. Yule ni bosi wangu na ni msemaji wangu.
Kama unapata nafasi ya kumshauri kitu Fiston Kalala Mayele aliyekuwa mshambuliaji wa Dar es Salaam Yanga Afrika, utamshauri kuhusiana na nini?
Acheze mpira. Uswahili sio mzuri. Kwa sababu sasa mimi ninavyomuona anakuelekea ule ni Uswahili. Kwa sababu imagine klabu ambayo imemtambulisha yeye mpaka kuwa Mayele na sisi tumemjua kupitia hiyo klabu. Mashabiki wengi walimpa heshima kubwa kwamba huyu ndo mchezaji. Hata mtaani tulikuwa tunaona watoto, mtoto ukimuona ni Mayele anamcheza Mayele muda wote.
Neno moja kwa rais wa heshima wa Simba Sport Mohamed Dewji, watamani mwambie nini kuhusiana na Simba?
Mimi natamani kitu ambacho nakiomba kutoka kwake, ajaribu kukaa kwanza na viongozi. Ajaribu kukaa na viongozi, pia atuonee huruma sisi mashabiki.
Global Exclusive.
Mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Hii ni exclusive interview na mwanadada shabiki kindakindaki wa Simba Sports ya Dar es Salaam Tanzania, anaitwa VICKY SIMBA. Yeah, tunapiga naye story nyingi sana hapa. Kaa na sisi uweze kufahamu mengi kuhusiana na yeye. Vicky, mambo vipi?
Mambo poa kabisa.
Inakuaje?
Nashukuru Mungu.
Naona umepoa wenyewe unasema.
Tumepoa.
Watu wanatamani kumjua VICKY SIMBA. Kwanza ni nani haswa, ni mtu wa namna gani na vitu kama hivyo.
VICKY SIMBA kwanza ni mtu wa kawaida sana. Tofautisha maisha yangu ya kawaida na maisha yangu ya kisoka yana utofauti sana.
Wewe ni mmoja kati ya mashabiki wa Simba kindakindaki, watu wa hamasa, na unasafiri na timu mara kwa mara. Ilikuwaje kuingia kiurahisi na kupata connections za namna hiyo?
Kwanza mimi ni shabiki ambaye toka niko mtoto ni shabiki wa Simba Sports Club. Nimeanza kuipenda Simba nikiwa na umri mdogo sana. Na ndoto yangu kubwa ilikuwa ni kuwa karibu na timu yangu. Kwa hiyo changamoto za maisha zilivyokuja kidogo kwanza kupungua, ndio nikajikumbuka kwamba mimi pia ni Simba. Alafu na hapa niko kwenye jiji ambalo ndio Simba Sports Club ndio nyumbani kwake. Mwanzo nilianza kama kawaida tu kama mashabiki wengine wanavyoenda kushangilia uwanja wa Taifa, hivyo, lakini mimi ukaribu wangu nilikuwa nataka niwe karibu sana na klabu kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda. Kwa hiyo ile kwenda mara kwa mara Taifa, mara kwa mara Taifa, nikapata mtu ambao aliniambia una tawi, nikamwambia mimi sina tawi. Akaniambia basi sawa, ona kasi mgeni, nikamwelekeza, nikaungwa kwenye tawi. Kwa hiyo nikawa mwanachama hai, na kipindi kile nilikuwa sina hata kadi ya wanachama. Kwa hiyo nikasajiliwa, nikawa mwanachama hai, na hapo ndo nilipoanza kujua sasa njia za kufika mimi pale ambapo nataka kwenda. Kwa hiyo hata kukutana na viongozi wa klabu nilianza kukutana nao kwenye vikao. Sababu kama tawi mnakuwa mnatumia ujumbe kwamba kuna labda vikao, mnakutana sehemu fulani. Kwa hiyo mimi nikawa najitoa sana kwenda kwenye kikao chochote kile ambacho kinatakiwa, yani cha bodi, nilikuwa najitoa naenda. Ndio mwanzo kaanzia hapo. Nikafahamiana na watu wengi, watu wa kisoka, watu wa mpira, niliowakuta wakanikaribisha na tukaishi nao vizuri mpaka leo.
Lakini watu wanasema wanakuona sana na msemaji wa Simba Sport Ahmed Ally. Kuna chochote ambacho kinaendelea, labda mpo kwenye mahusiano?
Hapana, yule mimi ni bosi wangu. Yule ni bosi wangu na ni msemaji wangu. Kwa hiyo kwanza namheshimu sana, yeye mwenyewe anafahamu ni mtu ambaye tunaheshimiana sana. Kiukweli mimi Ahmed Ally hata siku moja hajawahi kuniambia kwamba Vicky labda ninakupenda au Vicky. Kupendana kama binadamu, upendo unakuwepo wa kawaida, sio kimapenzi. Kumpenda mtu sio kama labda huyu mbona yuko karibu sana huyu labda ni mtu wake. Maneno yanasemwa ni mengi, hata sio nje tu, hata huko ndani sisi wenyewe kama wenyewe tunasemana. Kwa hiyo ni maneno tu ambayo mtu hawezi kumzuia kusema, lakini mimi Mwenyezi Mungu ndo anajua, ila Ahmed Ally ni rafiki yangu, bosi wangu, msemaji wangu, ni mtu ambaye tuko naye kwenye hamasa na yeye ndio kiongozi wetu. Kwa hiyo karibu lazima uwepo kwa sababu ni kiongozi wa hamasa. Yeye ndio tuseme ni kama bosi wetu sisi, anatuongoza sisi. Kwa hiyo ukaribu lazima uwepo popote alipo, na sisi tupo kutokana na hamasa.
Nimemsikia GB 60 mshabiki wa Simba akiponda usemaji wa Ahmed Ally kwa kutumia kispika, yani kushawishi mashabiki kwa kutumia kispika, na akatolea mfano msemaji wa zamani wa Simba Sport Haji Sunday Manara. Anakuambia yeye alikuwa anakaa ofisini anapigwa na kiyoyozi, waandishi wa habari wanakuja pale na maiki zao kama zote, lakini tofauti na sasa hivi ndio maana Simba inayumba, msemaji hajatulia.
Kwanza mimi siwezi nikamwongelea mtu ambaye anapewa hela kwa sababu ya jambo fulani. Unajua yule sisi tushamjua anapewa hela kwa sababu aongelee kitu fulani. Alafu mimi mwanzoni nilikuwa namheshimu sana, huwezi amini sana. Yaani hata kuna vitu alikuwa anaongea mimi nilikuwa naona anaongea point sana. Kuna kipindi alikuwa anaongea kuitetea Simba vizuri, unamuona kabisa yani huyu Kweli tuna mtu ambaye anaweza hata sisi akatusemea mashabiki. Lakini kwa hii clip yake mimi pia nimeiona, imenisikitisha sana kwa sababu huwezi kumtofautisha Manara na Ahmed Ally, ni vitu viwili tofauti. Kwa sababu kwanza ukiangalia umri, angalia umri wa Manara na Ahmed ni vitu viwili tofauti. Huyu ni kijana, yule tayari ni yeji nyingine ambayo imeenda. Alafu tunavyoangalia mpira sasa hivi unaendeshwa, tukiangalia kuna msemaji wa Yanga Africans ni kijana. Ukija kumwangalia Ahmed Ally ni kijana, ukija kumwangalia afisa habari wa Azam ni kijana. Kwa hiyo mpira unaenda kisasa zaidi. Sasa yeye kama bado ana yale mambo ya zamani, anaangalia miaka ya nyuma iliyopita. Sisi hatuangalii huko. Sisi tunaangalia usasa zaidi. Sasa kama yeye alitegemea kwamba Ahmed Ally kwamba hatakuja ndani ya Simba Sports Club kuja kuwa msemaji wa Simba Sports Club kwamba afate zile nyendo za Manara alizopitia, ni vitu viwili tofauti. Kwa sababu hata kama angesema apitie kwamba Manara alikuwa anafanya hivi na mimi nifanye hivi leo, huyu alikuwa anafanya hivi na mimi nifanye hivi leo, hawezi akamfuata Manara kwa lolote, kwa sababu kila mtu ana njia yake ya kuongea na mashabiki. Ana njia ambayo Ahmed Ally sisi kapitia kwetu ni ya kuongea na sisi ni kubwa sana, kwa sababu ukiangalia kwanza hata kwenye matawi watu wengi tulikuwa tumetengana. Matawi tulikuwa kila mtu yuko mbalimbali, kila mtu na tawi yake, anajua mwenyewe na tawi lake na watu wake. Lakini yeye kaja kutuunganisha, tumekuwa kitu kimoja. Ukiangalia hata mechi kubwa za kimataifa sisi tunakaga nyuma ya goli kule. Tuko matawi yote tunaungana, letu linakuwa ni moja. Utaona ni ana nguvu gani ndani ya Simba Sports Club na ana nguvu gani ndani ya mashabiki. Anatuita, kuna mashabiki ambao wamekata tamaa, akiongea tu anawaita maneno yake tu. Unaona Benjamin Mkapa inajaa kwa sababu yake yeye. Kwa hiyo mimi naweza nikasema huyo ni hela tu, njaa ya pesa. Njaa ya pesa inaweza kufanya uongee chochote kile. Yeye amseme anavyomsema, lakini sisi wenye Simba yetu, sisi ambao tunazunguka na msemaji la CAF Ahmed Ally, ndio tunajua mchango wake ndani ya klabu na ndio tunajua nini anakifanya ndani ya Simba Sports Club. Na yeye mpaka sasa hivi kaishikilia Simba kama ya kwake, kaishikilia Simba kama yeye ndio kiongozi wa juu. Ukiangalia sisi tunaona viongozi wengi wamemwachia timu Ahmed Ally. Ukimwangalia kuanzia Tragen, Mangungu, wote wamemwachia timu Ahmed. Na anapambana, hajakata tamaa, hajachoka hata kusema kwamba chukueni Simba yenu basi mimi nimechoka. Bado yuko nayo, anapambana na anazidi kutusisitiza sisi mashabiki tusikate tamaa. Ni vipindi ambavyo timu yoyote duniani vinapitia. Kwa hiyo mimi siwezi nikasema eti alichoongea yeye ni bora sana, kwa sababu mimi nimemsikiliza vizuri mwanzo mwisho. Alafu mwanaume mwenye akili zake timamu hawezi akakaa vile anaongea na wanaume wenzao wamemzunguka. Pale walivyokuwa wanamcheka, sio kama wanamcheka wanapenda. Wanamcheka kwa sababu wanamcheka mjinga. Wamemuona ni akili hana, ndio maana analopoka vitu ambavyo yeye kwake anaona ni sahihi lakini havina usahihi wote. Ukimwangalia yeye huyo huyo pia ishazuka nyuma na Ahmed Ally. Huyo huyo yeye tumeshazunguka naye kwenye hamasa. Kwa hiyo ina maana yeye anajitekenya afu anacheka mwenyewe. Ni vitu ambavyo haviwezekani. Mimi naweza nikamwambia apunguze tu utoto, pia apunguze tamaa ya pesa, itamponza.
GB 64.
Huyo huyo ananijua vizuri sana VICKY SIMBA ni nani. Mimi katika vitu bwana sipendagi mtu aviongelee vibaya ni timu yangu. Na kama mtu ameongea kitu cha kweli nasema huyu kaongea ukweli. Mimi nilikuwa namkubali, yeye mwenyewe anajua mimi nilikuwa namkubali sana. Lakini upuuzi alioongea juzi mimi sijaupenda.
Kama unapata nafasi ya kumshauri kitu Fiston Kalala Mayele aliyekuwa mshambuliaji wa Dar es Salaam Yanga Afrika, utamshauri kuhusiana na nini?
Acheze mpira. Uswahili sio mzuri. Kwa sababu sasa mimi ninavyomuona anakuelekea ule ni Uswahili. Kwa sababu imagine klabu ambayo imemtambulisha yeye mpaka kuwa Mayele na sisi tumemjua kupitia hiyo klabu, mashabiki wengi walimpa heshima kubwa kwamba huyu ndo mchezaji. Hata mtaani tulikuwa tunaona watoto, mtoto ukimuona ni Mayele anamcheza Mayele muda wote. Kwa hiyo jaribu basi hata sehemu ulikotoka tu, watu wamekupandisha, wamekupa maarufu mkubwa mpaka umetoka tu hiyo umeenda sehemu nyingine, jaribu kuwaheshimu. Kwa sababu leo kama ameshindwa kuheshimu hiyo klabu ambayo alikuwa nayo yeye, hebu imagine hata kesho akija ndani ya klabu yetu sisi, akitoka pia maneno yatakuwa ni yale yale. Kwa hiyo asitegemee kwamba sisi wa Tanzania, maana ni pale ni kama anawasema wa Tanzania, hawasemi mashabiki wa Yanga. Alafu hii vitu ambavyo wanavifanya ni uswahili tu.
Mayele.
Ule ni uswahili. Kwa sababu mchezaji mkubwa nyota kama yule, uwezi kurupuka kila siku unakuja na jipya kwenye mitandao ya kijamii. Basi njoo na hoja nzuri. Lakini leo nimetupwa jini, leo si mwanangu nimemposti sijui wanamsema nini. Yaani hebu imagine ukikaa kimya na watu wanajua nakaa kimya. Ukiangalia sisi wabongo tunajijua akili zetu. Mbongo ukimtibua na kutibua kweli. Kuna watu tunawaona mpaka sasa hivi kwenye akaunti yake wamejifuta kabisa, hawataki hata kumuona Mayele. Umeona? Kwa hiyo ukija kuangalia yeye anatakiwa aangalie mpira, aangalie nini anafanya, ana mke, ana watoto, familia inamhitaji. Hivi vitu vingine ambavyo anavileta sio ni vya mpira hivi vitu.
Bado niko na VICKY SIMBA.
Tarehe 20 mnakutana tena na mtani kwa maana ya Yanga na Simba, uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mmoja kati ya mashabiki nguli wa Simba Sport, Mzee Muchachu, amesema yeye haendi uwanjani. Nadhani ni kwa nini?
Na huo ni uoga. Nadhani wanakumbuka yale magoli 5, lakini huo ni uoga. Shabiki wa kweli siku zote hawezi akasusa kwenda uwanjani kwa sababu ya kipigo alichopigwa. Tukisema yeye anasema aendi. Kuna timu kama Manchester United inapita kipindi kigumu sana, lakini ukiangalia wakiwa wanachezea kwenye uwanja wa nyumbani, mashabiki wamefurika kila kona, hakuna hata pa kupenya. Lakini timu inafungwa kila kukicha. Sasa mimi leo akija kusema yeye kwamba mechi ya tarehe 20 haendi kwenye derby, mimi naweza nikasema ni shabiki muoga na hana mapenzi na timu yake. Kwa sababu kama wewe leo unaogopa kwenda kuiangalia mechi ya derby, tena ile ni mechi kubwa, mechi ambayo inatengeleza ina matokeo mengi sana uwanjani. Leo unaweza kusema mimi siendi labda kwa uoga, mimi naweza nikaogopa labda tena tukafungwa tena. Lakini ukashangaa Simba inabadilikaga sana. Simba sio ile ambayo kila mtu ameizoea, labda leo amecheza hivi. Simba tunaona anacheza kwa mabadiliko mabadiliko mengi. Leo anafungwa, kesho anashangaa amefunga mtu goli 6, goli ngapi hivyo. Kwa hiyo hivi akiwa nyumbani au akiwa kibanda umiza anaangalia mechi, akaiona Simba imemtandika mtani pale Benjamin Mkapa, atajisikiaje? Kwa mimi naweza nikasema ule ni uoga. Alafu na sio uoga tu, pia ni utovu wa nidhamu. Kwa sababu shabiki wa Simba lazima upambane kuitetea timu yako. Haijalishi imefanya vibaya, haijalishi imepitia kipindi gani cha mpito kigumu. Sasa wewe kama shabiki ndo wakwenda kuwatia moyo wachezaji. Wewe kama shabiki ndo wakwenda kuwashika mkono kwamba wakiingia Benjamin Mkapa wakiona mashabiki wamejaa uwanjani wanapata nguvu, wanapata morali, wanacheza vizuri, wanajituma, kwa sababu wanajua pamoja na ugumu tunao hapa mashabiki, lakini bado wana imani na sisi, bado wanatupenda, bado wanatusupport. Kwa hiyo hata wao wanapata nguvu ya kupambana. Kwa hiyo mimi yeye kama aje aache, ila sisi wenye timu yetu tutaenda kuisupport timu yetu.
Neno moja kwa rais wa heshima wa Simba Sport, Mohamed Dewji, watamani mwambie nini kuhusiana na Simba?
Mimi natamani kitu ambacho nakiomba kutoka kwake, ajaribu kukaa kwanza na viongozi. Ajaribu kukaa na viongozi, pia atuonee huruma sisi mashabiki, kwa sababu tunaoteseka ni sisi mashabiki. Timu ni ya kwetu, tumependa wenyewe, na sisi ndio wanachama hai wa Simba Sports Club. Hata yeye pia ni mwekezaji yuko pale, lakini anajua mchango wetu sisi umehusika sana. Umeona? Kwa hiyo sisi ajaribu kukaa na viongozi wa sasa, aongee nao. Kama kuna kitu kipo ambacho kinaendelea sisi wanachama hatujui, basi ajaribu kurekebisha. Kama kuna madai yoyote, labda kuna wachezaji labda hawajapewa stake zao, amalize, kwa sababu sisi tunaumia, sisi tunateseka. Simba hii imekuwa leo inashinda, Simba hii kesho, matumaini yanapungua, matumaini yanashuka. Kwa hiyo sisi tunaumia kama mashabiki. Ajaribu kukaa na viongozi, yeye ni mwekezaji, yeye ni bosi, anaweza kuongea na kiongozi wake mwenyewe, viongozi wake ambao amewaweka pale ndani ya klabu kwamba hawa ndio watu ambao wanaweza kuisimamia Simba na amewaamini, ndio maana akawaweka pale. Basi sisi tunaomba akae nao chini, aongee nao. Tunaumia sana.
Neno lako la mwisho kabisa, VICKY SIMBA, ni lipi kwenye exclusive hii, mimi na wewe?
Neno langu la mwisho, kwanza nikushukuru sana Gabi kwa sababu ni mtu ambaye unapambana, unazunguka kuangalia watu wenye shida mbalimbali na unajua mtu anavyoongea vitu vyake hivi hadharani na kuonyesha kwamba kuna kitu ambacho alishapitia changamoto, huwezi jua Mungu anamletea msaada gani kupitia Global TV. Kwa hiyo mimi naweza nikasema nakushukuru sana wewe na uongozi mzima wa Global TV.
Hapana, tulikuwa na VICKY SIMBA kwenye exclusive interview. Imekuwa nzuri sana, umefahamu mambo mengi sana. Huyu ni shabiki kindakindaki wa Simba Sport na ni mwanachama pia. Lakini kama una story na unaniona hapa Gabi Mtanzania, namba yangu ni 0674 88 30 67, 0674 88 30 67. Niambie, nifuate WhatsApp au nipigie moja kwa moja, tutafanya mambo yakaenda sawa. Nyuma ya kamera anaitwa Master Zakaria Gamondi, ndio mpango mzima. Kaa umo.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha muonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.